Waziri wa usalama wa ndani nchini Kenya, Kithure Kindiki, amefika katika hospitali ya Malindi mapema leo kushuhudia zoezi la upokezi wa miili ya wafu iliyofukuliwa msituni Shakahola mapema mwaka jana. Hii leo familia moja imepokea miili miwili ya wapendwa wao kwa ajili ya mazishi. Kindiki amedai kuwa miili iliyobaki ambayo bado haijajulikana familia zao itazikwa katika shamba hilo ambalo pia kumbukumbu itajengwa kuukumbuka mkasa huo wa kikatili. Kindiki amesisitiza kuwa viongozi wote ambao walihusika au walishindwa kuchukua hatua mauaji hayo yalipokuwa yakifanyika watachukuliwa hatua. Kindiki pia amesema kuwa familia ambazo hazina uwezo wa kugharamia usafiri wa miili ya wapendwa wao watasaidiwa na serikali.
Kuna tume ambayo ni tume ya rais ya kuchunguza mambo hayo, na hiyo tume wakati kesi itaondolewa kotini, ndio itatumika kutusaidia kujua ni hatua gani, ni maafisa gani tutashtaki, ni maafisa gani watafutwa kazi, ni maafisa gani watatajwa kwa umma kama watu ambao walikosa katika kuadilika katika kazi yao mpaka watu ya Kenya wakapoteza maisha kwa njia ile.
Aidha, baadhi ya familia kama ya Silvano Pondi bado hawajafanikiwa kupata miili ya wapendwa wao. Pondi alimpoteza babake mzazi na alipokea simu kuwa vipimo vyake vilikuwa vimeambatana na mwili mmoja, lakini bado ana wasiwasi iwapo mwili atakaokabidhiwa ni wa babake.
So ndio nimekuja tukaambiwa tungoje. Mwili tumeonyeshwa, lakini tumeambiwa tuweze onyeshwa picha yake. So hiyo ndio wasiwasi tuko nayo, hatujui kama mwili ni wetu ama tunabeba mwili ya mtu mwingine. Juu DNA ni mingi zilifanywa. Kuna venye tutapewa mwili tuambiwe mwili ni yetu, na hakuna ile document yote inasema ndo huyu na imetoka hii na result ndo hizi. So hiyo ndio changamoto tuko nayo hapa, ndio maswali tumejaza hapa, tunashindwa tutasaidika aje.
Kwa upande wake, William Ponda ambaye alipoteza watu wanane katika familia yake amefanikiwa kuiona miili ya wanne pekee. William ameomba serikali kujitahidi katika shughuli za utoaji wa miili hiyo inayoendeshwa polepole.
Kufikia saa hii kama familia tuko na wakati mgumu, kwa sababu hali tumeambiwa tu juzi ghafla, na tukaambiwa lazima tukifika siku hii ya leo tuitoe hiyo mili yetu tuende tukazike. Na kwa kweli kambe tumeomboleza karibu kwa muda kama mwaka mzima.
Huku hayo yakijiri, Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini Kenya imelalamika jinsi serikali inavyojivuta katika shughuli ya kukabidhi miili kwa familia za waathiriwa. Kulingana na tume hiyo, ukosefu wa vifaa na dawa zinazohitajika kuendeleza kazi hiyo ni chanzo kikuu cha kucheleweshwa kwa zoezi hilo. Zoezi hilo linatarajiwa kuendelea mapema kesho. Aidha, awamu ya tano ya kufukua miili zaidi katika msitu wa Shakahola inatarajiwa kuanza tena baada ya miili iliyopo kukabidhiwa kwa familia.